Alhamdulillahi kama amar, wassalatu wassalamu ala khairil bashar wa ala alihi wa sahbihi albarar. Wa ba'du, ikhwata alislam, usikum wa usi nafsiya bitaqwa Allah, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, wattaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, wattaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ahbabi fillah, hakika katika tabia ya mwanadamu, tabia ambayo yuko nayo humpelekea yeye kufaulu katika mambo yake anayoyafanya ya mbeleni, ni tabia ya kujiandaa. Mwanadamu yeyote atakayekuwa na tabia ya kujiandaa kwa jambo ambalo linamkabili mbeleni, basi aghalabu mwanadamu kama huyu hufaulu katika lile jambo ambalo anajiandaa kwalo. Na mwanadamu akikosa tabia ya maandalizi na kujiandaa, humpelekea yeye kufeli au kutopata ufanisi na fanaka katika lile jambo ambalo analitarajia mbeleni. Tukiwa katika mwezi wa Shaaban, huwa shahrun kabla shahri Ramadhan, ni mwezi ambao unakuja kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadha shahrun, huna mwezi, huwa shahrul istidad, ni mwezi wa maandalizi. Huyu Muislamu ajiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Atakapokosa kujiandaa Muislamu katika mwezi huu wa Shaaban, basi kuna khalal nyingi na kuna makosa mingi ambayo yatamfika katika mwezi wa Ramadhan, au hata upatiliza mwezi wa Ramadhan kama vile angeupatiliza angekuwa amejiandaa. Walidhalika ahbabi fillah, kwa ajili ya hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min hadihi, katika mwelekezo wake Mtume Muhammad sallam alikuwa anajiandaa na mwezi wa Ramadhan katika kufunga sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban mpaka wake zake walikuwa wanadhani hatofuturu tena. Kathratu siyam, kwa kufunga kwake sana katika mwezi huu akijiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jaa inda an-Nasa'i, hadithi imekuja katika kitabu cha Nasa'i Sunan, min hadithi Usama ibn Zaid radiyallahu anhu qala qultu, sahaba mtukufu huyo Usama ibn Zaid alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni swali anamuuliza Habibul Mustafa, qultu lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, ya Rasulullah, sijakuonepo, sijakuona katika mwezi wowote unavofunga kama unavofunga mwezi wa Shaaban. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia Usama, dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajabin wa Ramadhan. Sababu yangu mimi kufunga sana mwezi wa Shaaban ya Usama ni kuwa huna mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao, kwa sababu ni mwezi unaokuja kati ya Rajab na Ramadhan.
Kwa hivyo hapa katikati kuna Shaaban, Waislamu wingi na watu wingi wanaghafilika na huno mwezi. Wa sadaqa Rasulullah, na amesema kweli Habibul Mustafa, Waislamu wingi tunaghafilika na mwezi huu wa Shaaban, mwezi wa maandalizi. Lakini Waislamu wa zama hizi wanachomeka mambo katika mwezi huu, wanaghafilika kwa kuandaa michezo mbalimbali kwa jina la mfungo wa Ramadhani. Wanaweka mipira, mfungo cup wanaita. Wameghafilika. Waislamu wengi wameghafilika na mwezi huu wa Shaaban, wanangojea na kusubiri na maandalizi, wanasema tunakula mfungo. Wanakwenda katika fuo za bahari, wanakula mfungo kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ghafla wameghafilika. Waislamu wengi wameghafilika katika mwezi wa Shaaban, wanamalizia malizia katika yale maasi yao ambayo walikuwa wanayafanya katika mwaka mzima, wanamalizia katika mwezi wa Shaaban. Wale wazinzi waliyadhu billah wanazini sana katika mwezi wa Shaaban kwa sababu Ramadhani inakuja. Wale walevi waliyadhu billah wanamalizia katika ulevi wao katika mwezi wa Shaaban kwa sababu hawatapata fursa ya kulewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sikwambii walaji miraa na walaji mugokaa wanakwenda kuambia Wameru hasa huu ni mwezi wa kumalizia malizia, kwa sababu mwezi wa Ramadhani unakuja, hatutakuwa na fursa ya kuambua na kuchonga. Kwa hivyo wanaghafilika katika mwezi huu, wanakula miraa sana na wanakula mugokaa sana, ili kuukaribisha mwezi wa Ramadhan na maasiya, waliyadhu billah. Dhaka shahrun, huo ni mwezi ya Usama, yaghfalu nnasu anhu, ameghafilika watu wengi, illa man rahima Allah, waliyadhu billah. Mtume akampa sababu ya pili, kwa sababu gani mwezi huu anafunga sana. Wa huwa shahrun, na ni mwezi ambao turfau al-a'malu ila rabbil alamin, ni mwezi ambao amali za mwaka mzima za huyu mwanadamu ama huyu Muislamu, ikiwa ni katika toa, ikiwa ni katika masia, amali zake zote za mwaka mzima zinapandishwa katika mwezi huu wa Shaaban. Mtume akasema wa ana uhibbu, na mimi napenda, an yurfa amali wa ana saimun, na napenda wakati matendo yangu na amali zangu zinapopandishwa katika mwezi huu wa Shaaban, amali za mwaka mzima zipandishwe ilhali mimi nimefunga, na ndio sababu nafunga sana katika mwezi huu wa Shaaban. Ahbabi fillah, kuna baadhi ya watu wamechukua kauli kuwa huwezi kufunga baada ya nisfi ya Shaaban, unafunga mpaka katikati ya Shaaban. Ukipenduka mwezi wa Shaaban hufai kufunga. Ni kauli iko, walakin ahbabi fillah, tukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga sana, anafunga sana, na hakuwahi kufunga mwezi sana kama mwezi wa Shaaban. Hakuwahi kufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhan, lakini alifunga mwezi sana mwezi huu wa Shaaban. Kwa hivyo tusijizuie kheri. Ukitaka kufunga, funga siku 28, funga 29, funga siku 27, funga mwezi wote wa Shaaban isipokuwa masiku machache. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa huwezi kufunga, basi angalia amali ambayo kwako wewe unaiweza. Swali sana mwezi huu wa Shaaban ukijiandaa na mwezi wa Ramadhani. Toa sadaka kwa wingi katika mwezi wa Shaaban kujiandaa na mwezi wa Ramadhani. Funga kizazi kwa wingi katika mwezi wa Shaaban kujiandaa na mwezi wa Ramadhani.
Ile amali ambayo unaiweza wewe ifanye kwa wingi maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Ahbabi fillah, khutba yetu ya leo tutakwenda kuangalia kipengee cha jibu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin. Huu ni mwezi ambao amali zinapandishwa kwa Mola wetu. Watukufu wa Islam, hizi amali ambazo tutazifanya zinasajiliwa, iwe ni kheri iwe ni shari. Qala Allahu ta'ala, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Wa kulla saghirin wa kabirin mustatar, na kila dogo na kila kubwa tumeliandika. Siku ya Kiyama uhakika kuwa yameandikwa ni pale mwanadamu atakapopewa kitabu chake atasema, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Ataona, atasema mali hadha alkitab, hichi kitabu kina nini? La yughadiru saghiratan, hakikuwa cha dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limenukuliwa likaandikwa, wewe ulisahau. Allah yasema ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah alithibiti, Allah alirekodi, na kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun wa anta nasit, na wewe ulisahau, lakini Allah hasahau. Wama kana rabbuka nasiya, Allah hasahau, kiliandikwa hicho na utakwenda kuonyeshwa. Sasa hizi amali zetu ndugu zangu Waislamu zinapandishwa mara tatu. Zinapandishwa rafu sanawi, zinapandishwa amali za mwaka mzima katika mwezi huu wa Shaaban. Na Mtume Muhammad hakutuelezea ni siku gani, hakutuelezea ni tarehe ngapi ambayo siku amali zapandishwa, alificha hiyo ili wewe Muislamu ufanye bidii kuanzia mwanzo wa Shaaban mpaka mwisho wa Shaaban kujipinda na amali njema, si kujipinda na maasiya, waliyadhu billah. Kwa hivyo amali za mwaka mzima zinapandishwa katika mwezi huu tuliokuwa nao. Arrafu thani, kupandisha kwa amali sampuli ya pili ni rafu usbu'i, ni amali zetu zinapandishwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu kila wiki. Katika hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal tu'radu al-a'malu, amali hizi zinapandishwa, anapelekewa Allah, aziangalie Allah, wa huwa a'lam, na Allah anajua, lakini ushuhuda kwako. Yaumul ithnain wa yaumul khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, hizi amali zetu hupandishwa za usbu, za wiki, anapelekewa Allah. Na Mtume akasema wa uhibbu an yu'radha amali wa ana saimun. Kwa ajili hiyo Mtume akawa anafunga siku ya Alhamis, kwa sababu amali zapelekwa juu ziende ilhali amefunga, kwa sababu funga ni katika ibada ambayo yaipenda sana Allah, akaichukua yeye akainasibisha kwake, akasema asaumu li wa ana ajizi bihi, saumu ni yangu na mimi ndo nitakailipa. Na siku ya Jumatatu, siku aliyozaliwa Habibul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kupandishwa kwa tatu kwa amali zetu ni rafu yaumi, ni kupandishwa kila siku amali zako zinapandishwa kwa Mola wako. Katika hadith ya Abu Musa al-Ash'ari inda al-Bukhari radhiyallahu anhu qal yurfa'u ilayhi, amali anapelekewa Allah, amalu llaili qabla amali nahar wa amalu nahari qabla amali llail. Ule usiku ule Kuna wanadamu wanafanya amali, kuna wanaomtii Allah usiku na kuna wanamuasi Allah usiku. Kabla ya alfajiri, rekodi yako ya usiku inapelekwa kwa Allah. Kukipambazuka, inaanza rekodi ya pili ya siku, kuanzia alfajiri mpaka pale ambapo kutageuka siku, inapelekwa magharibi. Rekodi yako na ripoti yako ya siku yako imekwenda vipi? Huachwi hivi hivi, hukuumbwa hivi hivi, hutaachwa bure bure, utahesabiwa. Watukufu wa Islam, ikiwa amali zapandishwa, maal asaf, hutuba yetu tutazungumzia kuna baadhi ya Waislamu na baadhi ya watu amali zao hazipandishwi kwenda kwa Allah, amali zao hazikubaliwi, hazivuki juu ya vichwa vyao, madaftari yao hayendi kwa Allah, madaftari yao hayapo mbele ya Allah. Intabe, kuwa makini hapa. Sababu mbili, sinfani minan nas, aina ya watu wawili amali zao hazendi. Asinful awwal, mtu wa kwanza jitahadhari naye, usiye miongoni mwao. Qati'ur rahim, ni mtu mwenye kukata kizazi, ni mtu mwenye kukata koo, ni mtu kuwatupa jamaa zake, ni mtu kutoongea na jamaa zake, hana haja na kizazi. Kizazi hichi ndugu zangu Waislamu, lamma khalaqa Allahu rahim, Allah alipokiumba kizazi, kizazi ni kiumbe, kizazi kikaongea kikasema, hadha maqami uidhu bika min alqati'a, ya Allah, umeniumba mimi rahim, lakini naogopa ya Allah, watanikata hawa wanadamu, watanikata. Qala Allah, Allah akakiambia kizazi alipokiumba, atardhina, je unaridhia, an asila man wasalu, ni muunge atakayekuunga, wa an aqta man qata'tu, na ni mkate atakayekukata. Mwenye kukata kizazi Allah yamkata, waliyadhu billah. Ikiwa Allah atakukata chini ya ardhi yake, chini ya mbingu yake, juu ya ardhi yake, utaenda wapi ndugu yangu Muislamu? Hali yako itakuwa gani? Allah jalla fi'ula akatuamrisha katika Qur'an tuunge kizazi katika aya nyingi, chukua baadhi yake. Walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'ul hisab, wale ambao wameunga kizazi baada ya kuamrishwa wakiunge wakakiunga, hawa ni wale ambao wanaogopa, wanamwogopa Mola wao na wanaogopa hesabu kali. Qala Allah, Allah akasema tena katika kizazi, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na mumche Allah ambaye atawauliza juu ya takwa, ulimcha Allah ama hukumcha, alafu atakuuliza juu ya kizazi, ulikiunga ama ulikikata. Waqala Allahu jalla fi ula, na Allah akasema katika aya nyingine, wale sasa wanaokata kizazi, kwa sababu kuna watu wanakata kizazi na wanaendelea kukata kizazi, wala hawasikii wala hawatakuambiwa. Qala Allah, walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'u dar, wal iyadhu billah. Na wale ambao wanakata kizazi walipoamrishwa wakiunge wakakikata, hao ulaika lahumul la'natu, wana laana ya Allah, walahum su'u dar, na wana mashukio maovu kaburini na kesho akhira, wal iyadhu billah. Ahbabi fillah, dalili kuwa amali za mkataji kizazi hazipandi ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Aliposema, inna a'mala bani Adam, hakika amali za wanadamu, tu'radu fi kulli khamisin lailata jumaa, zinapandishwa katika kila siku ya Alhamisi usiku wa Ijumaa, yani siku ya Alhamisi usiku wake zinapandishwa. Sasa sikia habari za mkataji kizazi. Fala yuqbalu amalu qati'ur rahim, amali za mwenye kukata kizazi hazikubaliwi. Amali za mwenye kukata kizazi hazendi, zinaachwa pending. Ndugu zangu Waislamu, daftari lako haliko akhera. Kosa lako umemkata mama, kosa lako umemkata baba, kosa lako umemkata ndugu yako wa damu, umemkata. Ahbabi fillah, mwenye kukata kizazi hana rahma ya Allah, na sisi tutaingia janna kwa rahma ya Allah. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi sahih aliyopokea Aisha radhiallahu ta'ala anha, qal la yadkhulu aljannata qati', hatoingia janna mwenye kukata kizazi. Utaingia vipi na rahma za Allah huna? Bali kubwa zaidi ya hilo, rahma za Allah hazishuki katika watu ambao mmoja wao amekata kizazi, rahma yake haishuki. Watukufu wa Islam, kwa nini twakatana? Sababu zifuatazo. Sababu zote za kidunia. Unamkata ndugu yako kwa sababu ya mali, kwa sababu ya mali unamkata ndugu yako. Mali utaiacha hapa ndugu yangu Muislamu, lakini amali zako unazihitajia akhera. Tunakatana sisi kwa sababu ya hasad. Ndugu yako watoto wake wamefaulu, ndugu yako watoto wake wamefaulu, wana mali, wana kheri katika ulimwengu, unaona wivu na unaona gere, mbona yule unamkata bila sababu. Tunakatana sisi ndugu zangu Waislamu kwa sababu tu ya mauqif ya kidunia. Ulifanya harusi yako wewe, ndugu yako hakuja, ami yako hakuja, kwa udhuru unasema madamu hakunifuata na mimi simfuati. Mambo ya kidunia. Tunakatana kizazi ndugu zangu Waislamu kwa ajili ya mirathi. Ni watu wangapi ambao hawaongelewi kwa sababu ya mirathi? Ni watu wangapi ambao hawaonani uso kwa uso kwa sababu ya mirathi? Mambo ya kidunia. Utakufa utaacha, mwenyewe alikufa akaacha, na wewe utakufa utaacha. Hatuongei kwa sababu mambo ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea hivi, ahbabi fillah, amali zetu hazitopandishwa. Unaswali alafu uongei na mama mzazi, ndugu yangu Muislamu. Unaswali alafu uongei na ndugu yako, mnapishana kama magari. Uchache wa kuunga kizazi ni kumpigia simu ndugu yako, mamako unayehusiana naye. Hiyo ni ya chini kabisa. Hatupigiani simu ndugu zangu Waislamu. Bali zito zaidi ya hilo, tunafunzia vizazi vyetu. Yule miaka yule ni mchawi mkubwa, musende kule. Unafundisha watoto kukata kizazi. Yule khale yako, anti yako ni mwovu, yule ana roho mbaya. Unaingiza sumu katika watoto. Watoto wanakuwa generation after generation, hawajui ammi, hawajui ba mdogo, hawajui anti, hawajui, wanaishi kivyao. Tulivyo sisi, vipi amali zetu zipande ndugu zangu Waislamu? Wangapi tuliokaa hapa ndugu zangu Waislamu wamekata kizazi chao? Tugeuke, tubadilike. Ramadhani inakuja, unatarajia kufunga ndugu yangu Muislamu, saumu yako haitopanda, saumu yako haitokwenda kwa Allah kwa sababu wewe umekata kizazi. Tuweke hasira mbali, tuweke hasira mbali. Ndio umekosewa kibinadamu, unakasirika, lakini kanyaga hasira zako na uache hasira mbali na uunge kizazi. Ubaya wake mwachie yeye mwenyewe. Wewe kuwa na roho nzuri na kuwa na roho ya kusamehe. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur.
Mwenye kusamehe na akasubiri hana makuu mbele ya Allah. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, mwenye kusamehe ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah. Ahbabi fillah, mwenye kukata kizazi amali zake hazipandi. Tugeuke, tusikatane, turudi baada ya khutba hii, ndugu zangu Waislamu, tuombane msamaha, wala hutakuwa mjinga kwa kuomba msamaha. Wewe unaangalia amali zako mbele ya Allah, utaondoka duniani, utaingizwa kaburini. Amali zikoje? Tuweke pride yetu kando, tuweke ego yetu kando, tuweke kujisikia kando. Mimi nimwombe msamaha yule, kwa nini usimwombe msamaha? Muombe kwa sababu ya Allah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ahbabi fillah, asinfu thani, katika watu wa pili ambao amali zao hazipandishwi kwenda kwa Allah, almutakhasimaini. Tunatoa katika ukoo, tunakuja katika undugu wa Kiislamu. Ni Waislamu walioteta. Tunaacha utesi wa kifamilia, tunakuja katika utesi wa kiundugu wa Kiislamu. Qala Allah Ta'ala, Allah yasema innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, hakika ya waumini ni ndugu, basi acheni mbali tofauti zenu, mulete sulhu baina yenu na mumche Allah ili Allah awarehemu. Ndugu zangu Waislamu, ni Waislamu wangapi leo hawaongei? Ni majirani wangapi leo hawaongei? Sisi tulioko hapa msikitini, una watu wangapi huongei nao? Wangapi wawapita katika ndugu zako wa Kiislamu? Sikwambii ndugu wa damu, huyo ushamkata, mpaka ndugu yako wa Kiislamu pia. Hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema, tu'radu a'malu nnasi kulla jum'atin marratayn, hizi amali za waja zinapandishwa kwa Allah katika wiki moja mara mbili, yaumul ithnain wa yaumul khamis zinapandishwa. Fayughfaru likulli abdin mu'minin, anasamehewa kila mja mu'min, kila Muislamu anasamehewa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, illa abdan, isipokuwa mja mmoja anakosa msamaha, amali zake hazendi na anakosa msamaha wa Allah. Illa abdan, isipokuwa mja ambaye bainahu wa baina akhahu shahna, baina yake na baina ya ndugu yake kuna ugomvi, ugomvi usiojulikana mbele wala nyuma. Utakapowauliza mwatetea nini nyinyi, hawezi kujua. Bali wengine wana ugomvi watoka mababu, wanao inherit, wanaopeleka jil after jil, generation after generation. Hatuongei na familia ile kwa sababu 1 2 3, zote ni sababu za kidunia. Waislamu zama hizi, hao walioteta hivyo ndugu katika Uislamu hawasamehewi. Ndugu yangu Muislamu, unataka msamaha wa Allah. Kullu ibnu adama khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabun. Sote tutakosea, anayezungumza na mnaonisikiliza, sote tuna madhambi, twahitaji msamaha wa Allah. Wewe tuna ndugu yako, Allah kusamehe, wal iyadhu billah. Yuqal, Allah yasema utruku, waache hawa walioteta, hata yafnia, mpaka watakapoweka magomvi yao malumbano yao kando. Hawa wawili hao amali zao zisije mpaka watakapopatana.
Leo Waislamu wangapi wamekatana miaka na mikaka? Leo Waislamu wangapi hawaongei? Wangapi? Ndugu zangu Waislamu, je, huongei na ndugu yako kwa sababu ya swala? Ukasema yule haswali sitaongea naye nitamgura. Je, tutafanya hivyo? Je, huongei na ndugu yako Muislamu kwa sababu ana tabia mbaya? La, sisi hatuongei kwa sababu ya kidunia. Sisi hatuangalii akhira. Ahbabi fillah, wanaambia waacheni hao mpaka watakapopatana. Wa an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qal, hadith yenye kuhofisha mno ndugu zangu Waislamu, kwa ndugu walioteta Waislamu. Qala alayhi salatu wassalam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalatha layali, haifai, si halali, ni haramu kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Kasirika utakavyokasirika, lakini usipite siku tatu. Udhika utakavyoudhika, lakini usiongeze uadui zaidi ya siku tatu. Mtume akasema fayaltaqiyan, wanakutana hawa ndugu wawili Waislamu barabarani, msikitini, maskani, kwenye maharusi, kwenye matanga, wanakutana. Fayaltaqiyan fayu'rid hadha wa yu'rid hadha, huyu ampa mwenzake mgongo, huyu amwangalii mwenzake, huyu amkejeli mwenzake, huyu amsema mwenzake, hawapatani yani. Mtume akasema wa khairuhuma, na mbora ya hawa waliokosana, alladhi yabda'u bisalam, ni yule ambaye ataanza kutoa salamu yeye, atakayeweka ugomvi kando, atakayeweka hasira zake kando, kwa sababu anajua. Mtume kakataza malumbano, hamali hazendi, ye anaangalia maslahi ya akhira, haangalii ujabar wa dunia. Kwa mimi nina watu kadhaa siongei nao, nina listi, nina fulani fulani fulani, siongei nao, siwahitaji. Nani akwambia uhitaji? Nani akwambia jitosheleza? Ndugu yangu Muislamu, sisi ni wanadamu, tunahitajiana sote ili tuishi vizuri hapo ulimwenguni. Zito zaidi ya hilo, hadithi hiyo na riwaya yake, faman hajara akhahu fawqa thalath, atakayemgura ndugu yake zaidi ya siku tatu, famata, akafa ilhali ana ugomvi na ndugu yake, dakhala nar, anaingia motoni. Waliyadhu billah. Leo wanakufa wazee wetu wangapi hawaongei, walikuwa na uhasama. Leo wanakufa mabarobaro wangapi wameweka chuki, chuki za kimtaa, chuki za kipa, subhanallah, mpaka timu za mpira, ndugu zangu Waislamu, zatukosanisha Waislamu. Angalia tunapokwenda sisi, twapigana, twakosana kwa sababu ya mambo ya kidunia, mipira. Huongee na ndugu yako. Shahada, ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah, amali zetu zipande. Hebu tukumbatiane baada ya khutba hii, hebu tujiandae na Ramadhani, kuwa na roho ya kusamehe, kuwa na roho ya Kiislamu, kuwa na roho ya watu wa janna. Watu wa janna hawana mafundo baina yao, hawana. Kumalizia ndugu zangu Waislamu, hadithi hii usisahau. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema, hadithi sahih, thalathatun la turfa salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu watatu hazipandi swala zao, hazipandi ibada zao, fawqa ru'usihim, juu ya vichwa vyao kiwango cha shibri moja hazipiti, hazendi shibri, hazipai, hazendi. Watu watatu. Mtu wa kwanza, rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, ni mtu ambaye kiongozi ama imamu anayeongoza watu na watu wanamchukia, ana force uongozi, ana force uimamu, Anaforce yeye kuwa kiongozi kwa lazima, na watu hawamkubali, watu hawamtaki. Mtu huyu ibada zake hazendi, iwe katika haki, hatakiwi kihaki, si hatakiwi kimajungu majungu na kifitna, la. Mtu wa pili, wa mraatun, inakwenda kwa kina mama, inakwenda kwa kina mama na kina dada walioolewa. Wa mraatun, na mwanamke aliyeolewa, batat, akalala mwanamke huyu, wa zawjuha, na mume wake, laha sakhit, mume wake amemkasirikia, kamuudhi mumewe, anatoka katika toa ya mumewe. Usitoke, anatoka. Usifanye hivi, anafanya. Vaa niqab, havai. Vaa jilbab, havai. Ziba uzuri wako, hazibi. Anatoka katika amri ya mume. Mwanamke huyu ibada zake hazipiti katika kichwa chake. Mtu wa tatu na wa mwisho, wa akhawani, na ndugu wawili wa Kiislamu, mutakhasimani, walioteta, swala zao hazipiti, ibada zao hazipiti. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah, tumcheni Allah. Mtume atuambia la taghdab, la taghdab, la taghdab, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Malumbano yote haya, magomvi yote haya, ndugu zangu Waislamu, ni kwa sababu ya hasira. Hasira hasara, hasira hazileti kheri. Acha hasira zako, acha hasira za nyuma, ziachie ndugu yako Muislamu. Hujui utaondoka lini katika huu ulimwengu. Muombe msamaha uliyemkosea, muombe msamaha ndugu yako wa damu. Jidhalilishe kwa ajili ya Allah, Allah atakunyanyua daraja yako hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa an'im ala rasulillah. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka qabla al-mauti tauba wa 'inda al-mauti shahada wa ba'da al-mauti jannatan wa na'iman wa mulkan kabira. Allahumma ashfina washfi mardana wa mardha al-muslimin. Allahumma arhamna warham mautana wa mauta al-muslimin. Wa akhir da'wana anil hamdi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.